Asante mtazamaji wa Monduli DC Channel, na pia tunashukuru kwa kuendelea kutufuatilia kwa habari zenye uhakika zaidi. Monduli DC Channel ni runinga ya mtandaoni ambayo ipo kwa ajili ya kukuletea taarifa tendeti zinazohusu wilaya Monduli. Leo ilikuwa ni siku ya maadhimisho ya mtoto wa Afrika kiwilaya ambapo imefanyika hapa kata ya Majengo. Watoto mbalimbali wamepata kuonyesha vipaji vyao, nyimbo kupitia maigizo, kupitia mashairi. Lakini pia watoto wamepata wasaa kusikiliza hotuba iliyotoka kwa katibu tawala wilaya kwa maana ya dasi aliyemwakilisha mkuu wa wilaya Mheshimiwa Festo Kiswaga. Sio tu hotuba, lakini pia kupitia wadau mbalimbali wamepata nafasi ya kuwafundisha na kutoa nasaha kwa watoto wetu wa kizazi cha sasa hivi na kuweza kuyaenzi au kuweza kutimiza na kusimamia haki zao. Jina langu zuri ni Lydia Lazaro, afisa mawasiliano serikalini. Asante.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Watoto safi. Watoto wi wa mmefurahi, na sisi tumefurahi kama nyie mmefurahi. Mheshimiwa mgeni rasmi, awali ya yote nichukue nafasi hii kuwashukuru sana watoto ambao wamefika hapa katika maadhimisho haya. Maadhimisho haya kwa kawaida huwa yanafanyika tarehe 16 kila mwezi wa sita, lakini sisi tumeweza kufanya katika tarehe hii ili kupisha maadhimisho ya kimkoa pamoja na shughuli nyingine, kwa kuwa siku hiyo ya tarehe 16 pia imeangukia ni siku ya Jumapili. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama halmashauri kwa kweli tunashukuru na kujivunia wadau. Nilisoma listi ya wadau ni wengi, wadau wa watoto ni wengi, wamejidhihirisha siku ya leo Mheshimiwa mgeni rasmi kwa ajili ya kufanya maandalizi pamoja na kuwaleta hawa watoto. Wamekuwa wakifanya kazi mbalimbali. Kama tungeweza kupata nafasi ya kuwasikiliza wadau wetu, kuna kazi mbalimbali nyingi ambazo wamekuwa wakizifanya, ikiwa kutoa elimu, kusaidia na hata kuwasomesha watoto ambao wako katika maeneo yetu. Kwa hiyo tunajivunia kama wilaya Monduli kuwepo na wadau hawa ambao wanasaidia watoto wetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, pia kuna wazazi wako hapa nao tunawashukuru kwa kuja kuungana nasi, lakini tunatamani katika maadhimisho haya wazazi wawe wengi, kwa sababu malezi haya sasa hivi ni shirikishi, sio malezi ya upande mmoja tu, ni wazazi, walimu na jamii kwa ujumla tunasaidiana katika malezi. Kwa hiyo wanapokuwepo katika maadhimisho kama haya, wakasikia watoto wanasema nini, nao pia ni nafasi yao basi kujifunza na kurekebisha yale ambayo wanaona kwamba hawajawafanyia watoto wao. Watoto wana mambo mengi ambayo wakati mwingine wazazi hawapati nafasi kusikia kutokana na shughuli mbalimbali na utafutaji mali pamoja na shughuli za kijamii kwa ujumla. Kwa hiyo tunajikuta tumeachia upande mmoja, labda katika shule au katika taasisi malezi, lakini malezi haya ni shirikishi. Hivyo kwa wakati mwingine tunatamani wazazi wawepo katika eneo hili. Kwa kusema haya machache, Mheshimiwa mgeni rasmi, nikukaribisha ili uweze kuongea na watoto hawa, kwa sababu watoto hawapendi hotuba. Walichokuwa wamekitafuta ni kufurahi, ni kujifunza kwa nyimbo. Sasa hii ya kwako labda uwape machache tu pamoja na walezi ili wasikie maelekezo ya serikali. Asante sana.
Niombe radhi kutokana na ratiba zilizojitokeza wilayani. Tulikuwa tuna kikao cha baraza la madiwani kupitia hoja za CAG, lakini pia tuna ugeni mkubwa wa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa. Kwa hiyo kwa ratiba hizi zote zimesababisha kidogo tuchelewe kuanza, kwa maana kuwasili hapa. Ndugu wananchi, kauli mbiu ya mwaka huu ya mwaka 2024 inasema elimu jumuishi kwa watoto izingatie maarifa, maadili na stadi za kazi. Kauli mbiu hii ni kauli mbiu nzito.
Kwa sababu inahitaji walezi au jamii tuweze kuhakikisha watoto wetu wanakuwa katika hali ya maadili. Na mimi siku zote nasemaga watoto wanapokuwa wanalelewa katika maadili, tunatengeneza taifa zuri lililokuwa na maadili mazuri. Tunasema research au tuseme utafiti wa haraka haraka, generation inapokuwa na maadili mazuri, maana yake tunaweza kupata viongozi wazuri wa baadaye, upande wa serikali, upande wa jamii. Na maadili yanapokuwa mazuri ni kwamba vivyo hata maendeleo yanaweza kupatikana, kwa sababu mambo mengi yanayojitokeza katika jamii ikiwemo masuala ya rushwa, ubadhirifu wa fedha na nini, lakini vitu hivi vyote tukiangalia ni kutokana na jamii yetu kutokuwa na maadili. Lakini tukiwa na kizazi cha maadili, hata baadaye tunakuja kupata viongozi wazuri, viongozi wenye hofu ya Mungu. Maana popote pale panapokuwa na viongozi wenye hofu ya Mungu, maana yake hata uadilifu na masuala haya mabaya kama rushwa, ubadhirifu wa fedha utakuwa unapungua. Lakini vile vile pamoja na kuwapenda watoto wetu, bado tuna jukumu la kuhakikisha tunawapatia stadi za kazi wakiwa wadogo. Ingawa msisitizo unazungumzwa hapa kwamba stadi za kazi ziwe kazi zile ambazo wanazimudu kuzifanya. Maana tusije tukawapa kazi ngumu watoto ambazo haziendani na umri wake. Kwa hiyo hata kama tunawapa stadi za kazi mapema, lakini stadi hizo ziendane na umri wa watoto wetu. Na hii tunapokuwa tunawaandaa kuwapa stadi za kazi, baadaye tunaandaa katika mazingira mazuri ya kuja kujitegemea baadaye. Kwa sababu hatutakuwa na watoto hao siku zote. Kuna siku watajitegemea, watakuwa na familia zao. Kwa hiyo lazima tutengeze mazingira hayo kuwa na watoto ambao baadaye hata wakijitegemea hawatakuwa tegemezi tena. Taifa la watu ambao hawafanyi kazi na ni umri wa kufanya kazi, maana yake taifa hilo litakuwa taifa tegemezi siku zote. Kwa hiyo sisi kizazi hiki lazima tukiandae ili tuwe na kizazi kizuri na nchi yote iweze kupiga hatua kubwa za kimaendeleo. Lazima tufanye maandalizi kwa vijana wa umri huu mapema kabisa. Na ndio hii kazi inafanyika, kuanzia kuwapa maadili, lakini vile vile kuanza kuwapa stadi za kazi. Serikali jukumu lake ni kujenga miundombinu mizuri kwa ajili kizazi hiki kikifikia hatua hiyo, kwa maana kama upande wa shule, na mnaona serikali ya awamu ya sita chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan anafanya kazi kubwa na nzuri. Upande wa afya mnashuhudia fedha nyingi zinaitwa serikalini. Hata upande wa halmashauri ya wilaya Monduli tumepokea fedha nyingi sana za serikali ili kuhakikisha miundombinu inayojengwa ya kisasa ili watoto hao waweze kusoma na bado tuwe na kizazi kizuri. Kwa hiyo haya yanayofanyika na serikali ya awamu ya sita pia ni katika maandalizi ya kuandaa kizazi hiki cha sasa hivi. Baada ya kusema hayo, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Monduli yetu, Mungu abariki watoto wetu. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Asante.